Kazi Majuu. Kazi Majuu is a very serious platform. Muingie. Ukiingia Kazi Majuu, kama kijana wako anajielewa, anaweza bahatika. Lakini hii Kazi Majuu yenye tunashinda kuwaelezea, kuna mtu ataingia kwa president na hata hutaiona. Saizi una criticize Ruto na amekuletea kwa mlango yako. Utaishi Kenya, utachagua hawa wakora wanaitwa Natembeya hawa wakora. Hakuna mahali wataenda. Asante Mheshimiwa Speaker. Protect me, Honorable Speaker.
I have to protect you, honorable member, come on the floor. Withdraw and apologize. There's no mkora. Wakora wote wako kwa jela tafadhali. Withdraw and apologize.
Mr. Speaker, our country is operating on politics of deceit. Wakora wako lazima tuwaite. Hii siasa iko na ukora. Hata Mheshimiwa Raila amefanyiwa ukora juzi. Amesimama kura akapegeshwa kwa magari, akanyimwa. Ukora si iko.
Sema, sikiza, sikiza. Hukusema ukora mwanasiasa, wewe ulisema watu kama Natembeya. Withdraw and apologize.
Thank you, Mr. Speaker. Okay, Mr. Speaker, I respect you. I withdraw. Natembeya is not a mkora, but is trying to lie to our people.
Thank you. Your time is up. Let us try to nini. The motion now is coming to order. Order, order, Honorable Natembeya. Let's have some order, please. We are now approaching the motion officially, and let us try to stick to the motion. The motion was very clear. The motion was very clear, and you should know how to navigate. Let us not start echoing like wale members wenye hawajui. We have law and orders in this chamber. So I just want to remind honorable members, if you have a smartphone, you can just go to our link up, tuko live TV47, and I just want to appreciate all medias wenye wamekuja hapa, since we have some guests from different corners of this country, and tunawakaribisha sana. So tukienda kwa ile motion, wale watu wako na smartphone, we have tuko live kwa zile links zetu, tuko na TV mingi ikiwa GNR, tuko live kwa GNR, tuko live kwa Bunge la Mwananchi Westlands. Kama uko na smartphone, we have a link. Kama uko group, unaweza enda hapo na uende kuwatch live. For those who are watching me from maybe hawakupata ile time ya kuattend, you can watch it from outside. Still, that will work on us. So let me take you to the protocol of the genesis of the motion of the day. Tulikuwa tumefika namba ngapi? Number 4. So we are giving out 2 minutes because guest pia wanakaribia kufika na tukingojea wageni wetu wenye wa siku ya leo. So number 4 akuja atoe motion na stick kwa motion. The motion was very clear. Do you think the current government has performed? Why do you think the current government has not performed? So give us your view, na utuambie exactly zile points zenye serikali I deserve the next chance, ama unasema one term kwa reason gani? That is the motion. Hata kama utaenda usupport kiongozi wako, but try to stick to the motion. So number 4, 2 minutes please.
Bunge power. Bunge power. Mimi ni mtu wa tuta. Mimi bila break. All protocol observed. I want to assure you. Number one, ingia Twitter, ingia TikTok, ingia all social medias. How Ruto is articulating things in this country, hakuna mtu anamfikia. He's a guy who knows what is supposed to be done in this country. Ruto amejaribu kuleta unity of purpose. Today you and me, we can sit here and criticize him na bila mtu kukuattack. Hapo nyuma watu walikuwa wakiongea kidogo, masubari zinakuja zinawabeba, wanawekwa ndani bila makosa. Number two, what Ruto has done to this country is marvelous. Sports ilikuwa imekufa kabisa, na ndio ilikuwa inafanya vijana wengi ndani ya nchi wanaingilia ulevi, ukora na mambo ambayo hayafai. Lakini when Ruto came in, he has tried to kunyorosha sport. Na today we can watch football, na wewe wenyewe mnaweza angalia vile vitu vinaendelea ndani ya nchi. That's why we are supporting two term. Number three,
Honorable Senator on the floor, is it a point of order or a question? Because a point of order or a question is allowed. A question, thank you.
Sports angeanzia na FC. Hao walikuwa tu huko.
Get it up.
Umejua hiyo ni klabu ya kibinafsi, but we are looking at national team.
Number 3, vita vya international. Tukiingilia vita akichukua nchi mpaka Migingo ilikuwa imeenda. Uganda walikuwa wanachukua wanaiba mpaka samaki kwa maji. When he came in, unashasikia samaki zimeibwa. Migingo ilikuwa inaenda. We support two term. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Tukiingia Nairobi, government wakora walikuwa wamejaa kila street of Nairobi. Ukitoka mama mboga naibiwa akienda Gikomba asubuhi. He has tried to improve the security of this country. Na tunataka mwanaume kama huyo mwenye anaweza nyorosha nchi. Bunge power. Bunge power. On health. Wacha tuongelee health. Kuna watu walikuwa wamefungua private hospital ambazo haziko.
Senator Moka.
And they were picking money.
Senator Moka, hold on. Increase your nini because there's no microphone in between. Don't come, you could have just talked when you are there.
I want to inform my fellow senator who is saying that wale fishermen wenye kwa mpaka wanafanya kazi vizuri. Huwa anasema kwani ako Kenya ama yuko Kenya? Because wale ambao anasema wana fish kule kwa port, juzi wameshikwa plus net zao wakienda Uganda, wamefungwa Uganda. Sasa anasema ya kwamba wanafanya kazi free. Sijui anaishi Kenya gani. Unajua anatoka kwa mpaka huko Busia. Huyu seneta mwenzangu.
Ah, my brother, nimesema vizuri ya kwamba Migingo ilikuwa imenyakuliwa na Uganda. Get informed, my brother. Migingo ilikuwa imechukuliwa na Uganda na ni shamba la Kenya. As we speaking today, Wakenya ndio wako mahali pale. Hata bendera ya Kenya iko pale. Juzi mmeona vijana wa Somali mpaka wanadhalilisha nchi, wanabadilisha bendera ya Kenya. Iliongelewa mara moja, umeshaona kitu kama hiki kirudia tena. Those are the president we want who can command and give us the authority to lead nchi. Ruto, as I summarize, Ruto akitoka nje ya nchi akiongea, we have a national president, international. Speech yake inakubalika kila mahali, na huyo ndio mtu tunataka. Tutaki mtu kwenda mkutano ng'ambo analala usingizi. Bunge power, bunge power. Nilikuwa naongelea about SHIF na SHA. Kuna wakora walikuwa wamefungua vibanda wanajiita hospitali, pesa inaenda pale. A simple hospital with 3 bed inapokea 10 million, 100 million za wagonjwa. Yule jamaa amekuja ameutilize kila kitu, ameleta what you call equality kwa kila mtu. Bunge power, bunge power. Nikimalizia, vijana walikuwa wanaandamana ndani ya nchi, wakati asimami na authority akasema ikipatikana unafanya maandamano bila mpango, piga risasi mguu. Umeona vijana wakienda kwa street. Sasa hivi vijana wote wanafanya kazi. Bunge power, vijana wote wanafanya kazi. As I summarize, sisi wote tuingie gari ya KBB 10 bila break, 10 bila break.
Yaani mpige makofi. Wache mchezo bana.
Bunge la Mwananchi.